Katika ziara yake huko Embu, katibu msaidizi katika wizara ya kilimo Ann Nyaga amesema watu wakiwemo watoto wamepoteza maisha yao katika barabara kuu ya Embu kuelekea Nairobi kutokana na ajali, huku idadi kubwa ikisababishwa na madereva wa miraa.
We had an incident, I think it was in 2018, mtoto mdogo aligongwa na Probox kwa barabara hapa Muraro, which was a very sad thing. If we can't protect our future, then what are we doing?
Kusumbuana na wananchi because kila wakati tunaona hii huwa soko lao ni kando ya barabara. Hata ni juzi tulikuwa tunaongea na Dennis ward admin, ukikuja asubuhi unapata barabara imefungwa, watu wamegeuza barabara imekuwa mahali ya soko, so inaweza kusababisha accident.
Wasimamizi wa sekta ya miraa kaunti hiyo sasa wamewataka madereva hao kuwa waangalifu barabarani na kuendesha magari kwa kasi ifaayo. Kulingana na wasimamizi hao, maelfu ya watu wamepoteza maisha yao kutokana na madereva hao kuendesha gari vibaya barabarani.
Na hii mambo yote ilikuwa inafanywa na wenye wanapepa hii miraa usiku. Ni vizuri tunaangalia welfare ya watu wengine hata kama tunafanya biashara. Why should you load your vehicle over capacity kama unajua pale unapitia itanini watu wengine? Kwa hivyo ningewasia kwamba tufanye hii biashara na tufanye pia kwa imani.
Nilienda Kirinyaga the other day, county commander akaniambia, "Kothe, gari zako za kutoka Embu wameua watu 1,000," na nikapewa list ya wale watu wamekufa.
Nyaga amesema watashirikiana na maafisa wa polisi na halmashauri ya kitaifa ya usalama barabarani almaarufu kama NTSA kutatua mtafaruku huo.
Juu tulisema we have to be considerate to, tunajua miraa haikuzwi tu Mbeere peke yake, Mbeere North na Mbeere South. Tukasema pia watu wa Runyenjes pia ni vizuri tuwapatie also a market shed, ndio kila mtu asikie in the spirit of fairness, kila mtu ashughulikiwe juu sisi wote ni wakulima. Market sheds zote, ile pesa tumetumia kwa market sheds ni 48,602,895. Hiyo ni pesa tu ya market sheds.
Kwingineko, serikali imeahidi kuwajengea soko wakulima wa miraa ili kupunguza msongamano wa watu kando ya barabara ambayo maafisa wa kaunti hiyo wamesema imekuwa changamoto kubwa. Abdiaziz Hashim, Mwanga wa Ebru.